Anakuwa anajitoa au anajitiisha kwenye hofu, masumbufu na mashaka yanayotokana na dunia hii. Haleluya. Na haya masumbufu kazi yake ni kwamba yanatoa focus yako kwa Mungu. Yanaondoa focus yako kwa Mungu. Haleluya.
Amen. Anakuondolea usikivu pia.
Yanaondoa usikifu wako kwenye neno la Mungu. Unapokuwa katika masumbufu hauwezi hata kusikia sauti ya Mungu. Haleluya.
Hayo ndio Samueli alikuwa ndani akimwombea Sauli. Usumbufu.
Ehe. So mwamini anafaa kujitiisha katika neno la Mungu. Ndiposa hata wakati masumbufu yako na hizo vitu zote zinapokuja zinagonga mwamba. Haleluya. Maana zinakuta neno la Mungu ndani yako, zinakuta mwamini amejaa neno la Mungu. Hivyo zinapokuja hazina nafasi kwako. Haleluya. Hazina nafasi kwenye maisha yako. Unashinda. Haleluya. Unashinda. Maana wakati unakuwa kwenye masumbufu hauwezi kabisa kumsikia Mungu. Na sio kwamba Mungu aneni nawe.
Yes.
Hata kwa kile ambacho kinakusumbua unawaza na kuwazua suluhisho litatokea wapi? Ukweli ni kwamba Mungu ana hilo suluhisho
Na ameweka kwenye neno lake.
na ameweka kwenye neno lake. Haleluya. Hivyo ndio upatane na suluhisho, unafaa kuwa katika mkao wa neno lake. Haleluya.
Yes.
Ndiposa usipokaa katika neno lake unapata yale masumbufu
Anakusihi.
yanakuzindi, yanaondoa focus yako kwa Mungu. Ndio unapata sasa mtu amefika kwenye kulalamika.
Glory to God.
Unapata mtu amefika kwenye kulalamika. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yale masumbufu yamekuzindi. Haleluya. Yamekuzindi na unajikuta kwenye hali ambayo sio nzuri. Haleluya. Kwa hiyo focus ya mwamini inafaa iwe katika neno la Mungu. Haleluya. Focus ya mwamini inafaa iwe katika neno la Mungu. Focus ya mwamini inafaa iwe katika neno la Mungu. Maana kwa hilo moyo wako utakuwa katika utulivu na amani ya kumsikia Mungu. Mungu anaponena nawe unaisikia kwa wepesi sauti yake. Haleluya. Usiache masumbufu yatawale nia yako. Mambo shughuli ni mingi, lakini mwamini anaelekezwa kwamba lisha nafsi yako neno la Mungu. Wacha ruhusu neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, kwa kulitafakari hilo, kwa kujikumbusha hilo kila wakati. Haleluya. Kwa kujikumbusha hilo mara kwa mara. Haifai, yani inashangaza wakati mwamini anapea kipaumbele mambo ya maisha haya, shughuli, yani hata kama uko busy, hata kama uko busy, neno la Mungu linafaa kuwa miongoni ya vitu ambavyo vinakufanya uwe busy. Haleluya. Yes.
Pia tukisema tukienda tu kwa ukweli,
Mm-hmm.
maana chochote ambacho sisi tunahitaji Mungu ameweka kwenye neno lake, na muamini na mtu asiyeamini ni watu wawili tofauti.
Yes. Yes.
So muamini hata kama ni kazi ambayo inaweza niweka busy throughout mwezi, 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 mwaka mzima, nisikuwe na nafasi kwa Mungu, hiyo kazi hainifai.
Mm-hmm. Yeah. Yes.
Huo ni ukweli kabisa.
Yeah.
Hiyo ndio mada, pasipo kumumunya maneno. Chochote ambacho kinaweza kikawa kama ni kizuizi cha kuzuia mbele yangu kwamba nisijifunze Kristo, maana kila kitu kiko kwenye neno, na maisha ndani ya Kristo ni maisha ya amani, ni maisha ambayo yako sawa. So kuninyima maisha ndani ya Kristo na kujifunza Kristo ni sawa na kutaka niende gizani. So kama ni kazi, basi itanibidi nitafute kazi ambayo itanipa muda mzuri wa kufanya ushirika pamoja na Baba siku Yeah.
Yeah. Yes. Yeah. Ndio maana mwamini, huu wimbo unafaa uondoke kwenye kinywa chako. Ati nilikuwa busy, nimeshinda busy, ndio maana sijajifundisha neno, sijaomba. Mwamini, huu wimbo unafaa uondoke kwenye kinywa chako.
It's true.
Unafaa uondoke kabisa. Hiyo mentality inafaa ikuondoke kabisa.
Glory to God.
Ujue kwamba hata kama niko busy, neno la Mungu linafaa liwe miongoni ya yale mambo ambayo yananifanya niwe busy. Haleluya.
Hata lisiwe miongoni, iwe ndio kipaumbele.
Yes, liwe kipaumbele.
Kama nitakosa mikutano zingine, nilikosa kwa sababu nilienda kwenye mkutano wa waamini kujifunza.
Yes. Yes. Yes.
Si ati nilikosa ibada kwa sababu nilienda kitu kingine. No, nilikosa kwenda kule kwa sababu nilienda kanisani.
Yeah. Yes.
Hiyo ndio inaingia vizuri.
Yeah. Usikuwe mwamini wa ajabu. Yeah. Ati nilikosa kwenda kanisani nifue nguo. Hey! My God. Ha. Eh? Eh? Ah. Eh?
Nilipata simu emergency.
Mwingine anakuambia mgeni alikuja kwa nyumba. Kwani mgeni akamzuia kuja church? Really?
Eh?
Mgeni alikuwa nimzuie mimi, ninaweza kuzuia mgeni asikuje, na kama anakuja akuja twende immediately wapi? Na kama mgeni atakuja saa 6, nimwambie saa 6 bado nitakuwa wapi?
Kanisani.
Kanisani. Si ati mgeni natoka kanisa mapema kwa sababu mgeni anakuja kwa nyumba. Hata I make sense. Sasa uliondoka ibada ichaisha. Ndio ama wakati tu pastor alisema nimemaliza, wewe ukachomoka kwa ajili ya mgeni.
Yeah.
Na wakati ule pastor akaombea watu akiwawekea mikono akitamka akitamka akitamka. Sasa ni nani alibarikiwa?
Ukamisi hiyo Bwana.
Yule ambaye alimesikia neno akaombewa ni zaidi ya yule alisikia neno akaenda bila kuombewa.
Hey. Yeah. So mwamini, yani mwamini, by the mwamini, usikuwe mwamini wa ajabu, eh? Kuwa mwamini disciplined, eh?
Glory to God.
Mwamini disciplined.
Joshua ameshaitufundisha utembee na discipline.
Yeah.
Yaani kanisani si mahali pa kiolela holela.
Yeah. Yes.
Yes.
Mwamini anafaa uwe mwamini disciplined. Usichukulie mambo ya Mungu kwa urahisi, eh?
Rahisi rahisi.
Mambo ya Mungu yasikuwa option kwako.
Yes.
Inafaa kuwa compulsory ama inafaa kuwa inaita kipaumbele chako kwanza.
Yes. Mm-hmm.
Lakini unajua sometimes we always take for granted. Yaani tunachukua ni kama, in fact tukitafuta sababu za kumtumikia Mungu, sababu ni nyingi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Lakini tumeamua kujitiisha katika yaani sio, unajua mazingira haituruhusu.
Yes. Yeah.
In fact mazingira haituruhusu kumtumikia Mungu. Lakini sasa tunajitoa mahali pale.
Yeah.
Wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Yeah.
So far.
Lakini tukianza kutafuta masababu ni nyingi,
Yes.
Yeah.
hatuwezi tukamtumikia.
Kweli.
Yeah. So, mwamini lazima ujue nafasi yako. Yeah. Usikuwe mwamini dhaifu. Sijui ni dhaifu, sijui nikiweka dhaifu ina. Yaani unachukulia yale mambo ambayo ni ya muhimu kwako, unayachukulia kama sio ya muhimu. Yale mambo ambayo unafaa kupea kipaumbele ndio unayachukulia yakiwa ya nyuma.
Unasikia mwamini tu mzuri na akili mzuri kabisa. Sijasema na akili mbaya, mzuri. Nilikosa ibada kwa sababu nilikuwa na hamu. Si hata afadhali ungeomba, afadhali uombe nafasi kazini uhame kuliko kukosa kusanyiko na waamini ulikuwa unahama.
Watu wanahama usiku.
Eh?
Tena watu wanahama usiku.
Hata watu wama. By the way, hiyo hii haijakaa. Ona kanisani umekosa with no ex, hata hukupea apology or no apology. So kuchunguza baadaye chenye kilifanya nisikuje nilikuwa nahama naenda nyumba nyingine. So lakini kazi hiyo umeizingatia. Si hata afadhali ungekuja kanisani alafu uombe ruhusa kazini ukose siku moja uhame. Bwana, hiyo inakaa vizuri jamani. Yeah.
So mwamini by the way anafaa kujua nafasi yako. Mwamini anafaa kujua nafasi yake.
Na mimi nitasisitiza tu. Ndio maana mimi nikisafiri nikienda nyumbani huwa naenda Jumapili baada ya ibada. Sasa unakuta mwamini anafanya safari yake ya kusafiri Jumapili. Yaani wewe na gari tu, watu wako kwenye ibada, ukiona wanabarikiwa uko kwa gari umesimama hadi ibada zinaendelea. Wewe tu unasafiri. Hata afadhali ungojee usiku, safiri usiku ama safiri kesho nyingine. Lakini Sunday, siku ya ibada, hiyo inaonyesha vile ambavyo Haupei ibada ya Mungu kipaumbele. Kusanyiko la waamini haujalidhamini, unaliweka kuwa option kila tumeambiwa hapa.
Yes.
Yeah.
Na unapata sasa usipoyapea mambo ya Mungu au mambo ya Roho kipaumbele, Usipoyapea mambo ya Mungu kipaumbele, unakuwa mwamini ambaye hajafanya nini? Neno la kuweka hapo. Lakini anyway, by the kama unataka kuwa mwamini bora, yaani kama unataka kuwa mtu bora, mtu aliye thabiti, aliye thabiti ni kwa sababu unayapea mambo ya Mungu kipaumbele. Haleluya. Ayo yani asili ya Mungu ndio umezaliwa katika asili ya Mungu. Umezaliwa katika asili ya Mungu. Hivyo unafaa mambo ya Mungu ndio yawe kipaumbele. Ndio maana unapata usipoyapea mambo ya Mungu kipaumbele, yale ya dunia yakikuja yanakuzidi.
Acha tuulize swali. Mtoto akiwa mgonjwa ambaye si mgonjwa kwa namna ya unajua kuna tofauti ya emergency ya kukupeleka hosi. Na yule tu ambaye ni mgonjwa kwa viwango, ama hata we mwenyewe kuna ile emergency ambayo hutaweza hata kutembea, aidha upelekwe wapi, pande gari upelekwe hosi. Lakini kuna ile ugonjwa unahisi, yani wewe ni mgonjwa, una mgonjwa wa kutembea, anaweza, si mtu ambaye hawezi, huyo anaweza kutembea. Kama ni mtoto anaweza hata kutembea, mtoto anaoma. Mimi nafikiria kama ni wakati wa Jumapili, hii mambo imefanyika jana Jumamosi, kuanzia Jumamosi, nafaa niwe na furaha kubwa kwamba at least hii mambo imetokea wakati Jumapili imepita, tuende kukabiliana na hii mambo. Mahubiri wako kanisani, watu wa Mungu wamebarikiwa kanisani, watamke uponyaji kwa mtoto wangu, watamke uponyaji kwenye maisha yangu. Lakini utakuta mtu anakaa kwa nyumba, imagine, ati naangalia mtoto alikuwa naoma, ujue hata mimi mwenyewe sijisikii, lakini ukienda anaweza tembea, anaweza pika.
Ugonjwa mbaya haimzuii kuenda kazi.
Ugonjwa ambao kama ni kazi atafanya through.
Lakini amzuia kuenda church.
Hata huyo mtoto si kwamba atakosa kwenda job, ataenda job, mtoto ataweka kwenye uangalizi.
By the way, usikuwe mwamini wa ajabu.
True.
Kama Rashid juzi alikuwa anasumbua na hiyo jicho.
Si ndio?
Ona sasa iko sawa. Alafu anasema imagine mtoto
Rashidi, hebu simama wakuone macho imepona.
aliamka tu akiwa sikia ilikuwa ibada bado.
Sisi tulikuja kanisani na mama ya mtoto akakuja, Joshua pia akamwekelea mkono.
Akaniambia
Yeah.
Amepona macho yake, alifanya graduation macho ikiwa mzuri.
Wow. Nashukuru Mungu. So tunasema usikuwe mwamini wa ajabu. By the way, mwamini kuna excuses zingine ni cheap.
True.
Kuna excuses zingine very cheap.
saibu.
Za aibu kabisa by the way. Yaani za kuaibisha mwili wa Kristo kabisa.
Yeah.
Very cheap zenye yani ukisikiza chenye kimekufanya ati hujaenda kanisani. Yaani ukisikiza, Yaani kile kinakufanya usiende kanisani akikuzuii kwenda kazini. By the way, haileti picha nzuri.
Mama anafaa safiri jioni. Ameenda kushukwa kwa so kwa nini hakuja kanisani? Wewe anaenda kushukwa kwa sababu anasafiri Sunday jioni. So hawezi omba nafasi kazini aende ashuke, lakini akosa ibada.
Akose ibada
Na ibada ndio imebeba majibu yote ambayo unatafuta.
ya maisha. Imagine. Yeah. So mwamini ni mtiifu by the way. Mwamini sio mkaidi. Nilisema hata ukiona ule mkaidi mwambie anaiga kisicho chake.
Glory.
Haleluya. Mwamini ni mtiifu. Anafaa kutembea katika utiifu. So kuna vitu zingine hufai kuinua juu ya mambo ya Mungu kwenye maisha yako. By the way, kuwa mwamini disciplined, Yule ambaye anafuatilia, anapea mambo ya Mungu kipaumbele. Haleluya. Anapea mambo ya Mungu kipaumbele. Huyu anapata, by the way, tukisema ni excuse, hakuna mtu ana excuse.
Yeah, true.
Hata mwingine utampata ako na kubwa kuliko hiyo yako.
Na mitume wangekuwa na excuse, na tukiwa na injili wangekuwa kama kanisa la leo.
Yeah. Aki. Yeah.
Sijui.
Yaani injili ni maybe ingebaki huko Israeli, Lakini walijitisha, walijitoa katika kutii neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mwamini ni mtiifu. Haleluya.
Yes.
Mwamini ni mtiifu. Pea mambo ya Mungu kipaumbele. Usiache upepo upepo hivi. Inakuondosha, inaondosha focus yako kwa neno la Mungu. Haleluya. Ndio maana tunasema mwamini hata ukiwa busy aje, mambo ya Mungu yanafaa yawe kipaumbele. Kwa sababu unajua unamwaibisha Kristo, Mwamini aliyekaliwa na Roho, mwamini aliyekaliwa na Roho, aliye na asili ya Mungu ndani yake, amekaa wiki mzima, anasema hii wiki nimekuwa busy, haki hata sijaomba, sijasoma neno. By the way, unakuwa tu unamwaibisha Kristo aliye ndani yako, Kristo uliyembeba. Sio vizuri kuwa mwamini mtiifu. Haleluya. Ya kwamba ujue hata kama niko busy, mambo ya Mungu yanafaa yatangulie. Yanafaa yatangulie yale ambayo ni miongoni mwa yale yananifanya niwe busy. Haleluya. Mambo ya Mungu yanafaa yanitangulie. Na hivyo ndio mwamini anakuwa bora, anadhibitika. Ukiona watu wanakuwa bora, watu wanabobea, watu wana, yani sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu umeyadhamini mambo ya Mungu, umeyapa kipaumbele. Haleluya. Haukui bora haukui bora yani kwa kukaa tu. Yani haukui bora kwa kushinda wiki mzima kusema uko busy, haujajifundisha neno, haujajikumbusha neno hata lenye ulifundishwa Sunday. Yani uko tu, haui bora kwa namna ile. Unakuwa bora katika kuwa katika mwendelezo, kwa kujifundisha, kwa kuomba, kwa kufanya mambo ya Roho. Haleluya. Hayo ndio yanakufanya unakuwa bora, unakuwa thabiti, unadhibitika katika habari za Mungu. Haleluya. Hey, mwamini ni mtiifu, sivyo? So, tumeona kwamba wakati unakuwa kwenye masumbufu hauwezi msikia Mungu. Haleluya. Muumini anafaa jitiishe katika neno la Mungu kila siku, mara kwa mara. Haleluya. Mara kwa mara. Na hii ni kitu unafaa uzoeshe akili yako, 'Cause kuna unafaa yani akili yako iweke katika uzoefu ya kwamba mimi hata kama niko busy aje, sitayaacha mambo ya roho. Yani sitaacha kuyapea mambo ya roho kipaumbele. Haleluya. Hiyo ni kitu inafaa ikae kwenye akili ya muamini. Haleluya. Inafaa ikae kwenye akili ya muamini kila wakati, ya kwamba hata kama niko busy, sitaacha kuyapa mambo ya roho kipaumbele. Haleluya. Na ukiweka hivyo kwenye akili yako utapata uko na ule wepesi. Uko na ule wepesi. Unajua saa zingine umewekea akili ni kama, yani umeweka kwenye akili yako ni kama ai, niko busy sana, nafaa nifanye hii, nifanye, lakini unafaa uambie akili yako, hata kama niko busy, sitaacha kuyapa mambo ya Mungu kipaumbele. Haleluya. Hayo mengine yaje baadaye. Lakini mimi muamini nihakikishwe kila siku, nihakikishe kila siku nimejiangalia katika neno la Mungu, nimeomba, nimefanya mambo ya roho, nimejikumbusha neno la Mungu. Haleluya. Na hiyo ndio kuwa imara na thabiti. Haleluya. Wow, glory to God.
Glory.
Hey, Yes.
Kuna hii kauli moja nimeshaisikia mtu akiitaja mahali, na kuna vile nikikumbuka moyo wangu unakosa amani. Alisema huwezi sema uko busy, yet ulikula na ukalala. Alisema huwezi sema uko busy. Kama ulikula na ukalala haukukuwa busy. Ulikuwa na muda wa kufanya mambo ya Mungu, ni wewe tu ukuchagua.
Aki. Aki.
Unafaa useme ulikuwa busy ni kwamba hata wewe kukula na au kulala.
Hiyo tunaweza elewa. Hiyo tunaweza elewa. Hiyo tunaweza elewa. Lakini aki kusema tu ule ukweli kabisa kabisa, unaamukia tu shughuli zingine, shughuli, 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 shughuli.
Mwisho wa siku nasema, ai, nimekuwa tu busy. Na nimekuwa tu busy ndio maana sijaomba. Aki, sio vizuri ama sijajifundisha neno. Haleluya. Unafaa ujue kwamba hata kama uko busy, imagine uko na nafasi. Manake nafasi wewe mwenyewe ndio una create nafasi. Haleluya.
Yes.
Ukingoja muda tu utakuexcuse,
Kuruhusu.
utakuruhusu, unaweza ngoja mpaka milele.
Muda uko tayari kukuruhusu. So ni wewe create muda.
Yeah, ucreate muda, jifundishe, jiangalie kwenye neno la Mungu, jikumbushe neno la Mungu, hakikisha umeomba. Yaani kuna mtu mmoja aliniambia mimi kuomba nimechukulia kama vile naamka na kunywa chai. Kwa sababu nikiamka nisipokunywa chai sio vizuri. So maombi nimeichukulia ni kama nafaa niamke niombe, kama vile nafaa kuamka nikunywe chai. Kasema I love that mentality.
Yes.
Hiyo mentality ni nzuri na huyo mtu anaenda mbali. Haleluya. Huyo mtu anaenda mbali. So hiyo ndio inafaa kuwa mentality ya muamini siku zote. Muamini haufai kuwa na excuse zingine zenye azibambi yaani azibambi kabisa. Azibambi ukweli. Ukweli ni kwamba zinabo. Muamini anafaa ajielewe. Muamini anafaa ajielewe. Ukuaji uko katika kujiangalia. Kujiangalia katika neno la Mungu, kufanya mambo ya Roho, kujishughulisha nayo, unahakikisha siku haishi. Siku haishi kama hujajiangalia katika Kenya, hujajiangalia katika neno la Mungu, hujafanya mambo ya Roho, Unahakikisha hii siku hata kama kuna mambo nafaa kufanya, kama kuna yale ambayo naweza avoid, nita avoid ili ni fanye mambo ya Roho. Haleluya.
Amen.
Wow, hey. Yeah.
Kuna kitu nafikiria pia before ujipe excuse, usiangalie excuse yako na mchungaji au na watu waliomo kanisani. Kwanza tukiwa peke yako, maana kuanga peke yako.
Yes.
Excuse yako jiuliza sasa, ni Mungu nataka kumpatia excuse. Itaingiana kweli? Ataona imeingia. Unajua kuna excuse hiyo ina make sense.
Yeah.
Hii hata Mungu hana shida kabisa. Yaani hata kama ni Mungu umemweka hapo kamwambia Mungu naomba excuse, hana shida.
Yeah.
Lakini so jaribu kabisa excuse yako. Ukiona wewe na Mungu na hiyo excuse, unasikia ndani yako Mungu maana obvious utasikia tu kama kuna sauti, mawazo, Mungu yaani unasikia ndani yako na yenyewe hata mwenyewe utajiongelesha by the way. Na unajua ni Mungu atakuwa anasema na wewe. Lakini yenyewe excuse yenyewe i make sense hata kama unasikia tena, lakini usiende hata wewe unaona tu vile kunakaa. So utaanza kujudge.
Yeah.
So utajua ile excuse ambayo nataka kumpea Mungu, hata ndani ya moyo wangu mwenyewe niko na shauku, yaani niko na nini na nina shaka, ninaona haichakaa sawa.
Yeah.
So jua tu chenye umefanya, maana watu wengi hata wakijipea excuse wanajuanga tu wamefanya makosa.
Yes.
Kwa sababu excuse na Mungu hata vingiani.
Mm-hmm.
Lakini zuia pastor unaweza mchanganya kidogo. Unaweza mwambia jua pastor, akwambia ni haiepukiki, haingeepukika hiyo. Pastor anasema haina shida, haina shida. Lakini jaribu kuchat na Mungu uone Mungu anasemaje kuhusu hiyo excuse.
So muamini anafaa kuwa katika mkao wa kujifundisha neno la Mungu. Haleluya. Anajifundisha neno la Mungu kila siku, mara kwa mara, analitafakari hilo. Unaona, Timotheo anapewa maagizo na Paulo. Anaagiza kwamba uyatafakari hayo. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo ili kuendelea kwako kuwe dhahiri. Haleluya. Waraka wa kwanza Timotheo. Waraka wa kwanza Timotheo 4:15. Ndio hiyo. Anaambia uyatafakari hayo, ukae katika hayo ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So muamini hakuna vile, hakuna, yani muamini hauna hiyo, yani hauna hiyo nafasi ya kuepuka neno la Mungu.
Psalms, hiyo Psalms 1 kuanzia 1 inaleta mambo hapa.
Yes. Hehe.
Kama mtu anaweza kutusomea Psalms kuanzia 1 mpaka Some yote mpaka 6.
Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza.
Yeah.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
So kuna watu wenye misaa. Najua baada ya jioni tulisema nafsi yako huwa ichukui kama ni misaa. Hiyo inachukua kama ni kitu real. Wewe ukikaa tu misaa misaa, nafsi yako itataka tu kama ni kitu real, na kumbe ni wewe mwenyewe ulikuwa unaona ni misaa.
Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Sheria ya Bwana ndio ile tunafunzwa saa hii. Sheria ya Bwana, kujitazama katika sheria ya Bwana, kutumu humo.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sasa naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Haleluya.
Sivyo walivyo wasio haki, au ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Sasa kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Wow. Hey. Hiyo ni nzuri. Hiyo ni nzuri. So muamini anafaa kukaa katika ile sheria ya Bwana ambayo ni neno lake. Umezaliwa katika hilo neno. Naambiwa kwamba atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Haleluya. Huyo ni muamini aliye imara, aliye thabiti. Uzao matunda yake kwa majira yake. Haleluya. Kwa hiyo muamini ni kwa sababu anakuwa unazalisha, unazalisha. Yaani muamini anapojiangalia katika neno la Mungu, anapojiangalia katika sheria ya Bwana, kila siku mara kwa mara, anakuwa muamini anayezalisha matunda, anayezalisha matunda. Haleluya. Hawi muamini wa kupeperushwa kama makapi. Haleluya.
Amen.
Hawi muamini wa kupeperushwa kama makapi, kwa sababu amekaa, amebaki katika neno la Bwana, anajitazama katika hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wangu umenikata. Takomea pale kwa leo. Kristo amekubariki sana. We ni mtiifu. We sio mkaidi.
Amen.
Kristo amekubariki sana. Haleluya.